Kabisa kwamba magolikipa wakienda kusuguliwa msimu mzima huu, wasipokaa pale kwenye milingoti mitatu wasija kalalamika, nasema na benchi linawaumiza. Kwa hiyo hii imeonyesha kabisa kwamba kocha wetu hana ubaguzi. Unaona kuna wachezaji ambao walikuwa wamesaulika kabisa, walikuwa hawaonekaniki. Leo akina Babu Kaju umewaona, akina Kibwana umewaona, akina ndugu yangu yule nani yule Faridi Musa umemuona. Kwa hiyo huyu kichuma kutoka kule Ujerumani, kitu Jerumani hiki chuma cha pua kina ubaguzi. Na ndio maana hata jana aliongea anasema mchezaji anayejituma kwenye mazoezi basi ndio atakaye kwenda kufight. Sasa hii tunasema bila upendo tunazidi kusambaza upendo. Sisi hatuna mpira ule wanasema kwamba eti mpira uhasama. Sisi tuna mpira gusa achia twende tukachukue ubingwa. Namna pila upendo, pila usambazaji. Kwa hiyo tunagusa tunakanyaga twende tukachukue tena ubingwa. Kwa hiyo hao ambao tunaona wapo kwenye ligi kuu wanajaribu kushindana na mabingwa wa nchi ambao ni Dar es Salaam Young Africans, waambieni wanaume wameshaanza kazi. Maada tumeshatoka kwenye ule uwanja wa funga madishi wale ambao ulikuwa unakodi uwanja mtu anaanza kukunyatia nyuma nyuma, mara mshatoka kule. Sasa sio nyewe mmemwona yule mtoto wetu alikuja afungi magoli, mmeona leo kafunga magoli matatu, mnaona kaondoka.
Kwanza haya ni mafanikio kwake.
Na nimekwambia msimu huu Dube kashaanza mechi ya kwanza Jumatatu na mpira wa CAF na wa TFF kuondoka nao. Hii inaonyesha mwanga kabisa kwamba atakuwa ni mfungaji bora. Namna hiyo. Namna hiyo. Waambieni kabisa watoto wa Modi. Na mwambieni Dube leo hajafunga magoli ya Tenga, maisha ni kombolela butoa kwa wenzio. Sisi tunapiga pira winome, pira uyangasule, pira baba mkanye mwanao. Baba kuna goli la penalti pale. Sasa waambieni watoto wa Modi na magoli ya chupili chupili ya penalti, sisi tunafunga magoli blockbuster one misery. Kama mnavyoona leo Dube soka ombewa, hata kiwanja cha Chamazi nacho kilikuwa sio. Wale Azam FC wafunga madirisha walikuwa wamemloga wale. Kwa hiyo pale tulibeba jina, mwili ulikuwa umebaki Azamu. Hata juzi nisema Azam kama Dube akiendelea kutokufunga tutaandamana tukachukua socks za Dube kule. Kwa hiyo tunaona jinsi gani kwamba leo wamemwachia mtoto wetu, leo anafunga na leo unaona kaondoka na mpira wa TFF. Kwa hiyo tunaambia naam, kwa hiyo mpira umeanza na Dube msimu huu, asipochukua kiatu cha Golden Mifsijui jamani, mimi rais wote Tanzania, kama mnavyoona tunamwagilia moto. Tukutane Jumapili dhidi ya Tanzania Prisons. Tumeshamaliza game hii. Sisi tunachukua pointi 3 na tufunge magoli ya penalti. Sisi tunafunga magoli mita 200 himo. Kwa hiyo sisi hatufungi magoli ya penalti ndugu zangu.
Kuendelea na ameonyesha kiwango cha.
Karibu Aaron Harris Secondary School, shule inayozingatia nidhamu, taaluma na maadili mema kwa wanafunzi. Aaron Harris Secondary School ina madarasa na walimu wa kutosha, walimu weledi, walimu wanaotambua uwezo wa kila mwanafunzi, kuhakikisha kwamba kila mwanafunzi anapata kile anachotakiwa kukipata kulingana na uwezo wake. Vilevile, Aaron Harris imejaliwa mazingira tulivu na ya kushawishi katika usomaji, mazingira yanayoshawishi wanafunzi kuchangamana na kushirikiana katika kusoma kwa pamoja. Hatuko nyuma katika kuhakikisha utimamu na ukakamavu wa wanafunzi wetu. Aaron Harris tuna program mbalimbali za jogging, michezo ya hapa na pale kuhakikisha kwamba tunakuza vipaji vya wanafunzi wetu. Ewe mzazi na mlezi, mlete mwanao Aaron Harris. Aaron Harris Secondary School tunaamini kwamba mtoto mleavyo ndivyo akuavyo. Wengi wametuamini na wengi hatujawaangusha. Mtoto wako ni wa kwetu sisi. Aaron Harris Secondary School, elimu ni rasilimali endelevu.
Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0712 325 088 au 0676 622 684. Kwa elimu bora ya mwanao mlete leo Aaron Harris Secondary School.